Naam, bismillahi rahmani rahim. Mashairi kwa uandishi wa mkono na uandishi wa shekh wetu Sheikh Abdul Ghani Al-Khatib, Allah amhifadhi insha Allah na wahifadhi pia mashekhe wetu. Tukasema tutabaruk kwa kulisoma shairi hili, huenda labda tukajitahidi kuyasoma kwa mahadhi yanayoendana na kule wanakotoka kisiwani. Samaha Sheikh. Kwa jina lake karimu naanza utenzi wangu, nipate itoa hamu kwa kichache kilo changu. Tunajua mwezi hunu ni mwezi ulo adhimu, ni mwezi wa Muharramu mfungo nne timamu. Ni mwezi wa Muharramu mfungo nne timamu. Ni yapi yaliyojiri kwa kizazi cha Hashimu? Ni makubwa ya sokheri kwa kila mwanadamu, yanataka ujasiri kuyaeleza fahamu. Kwa nini mambo hatari ya kuuliza tufahamu? Mjukuu wa Mtume Husaini wa Fatimia na nduguze wa kiume hata na wa kike pia, na wanawe wa nduguze pamoja na familia, na sahaba na wakeze na wanjiani kungia. Alipotoka Madina alimzuru Hashimu, kamueleza bayana tupate kuyafahamu. Akamuota babuye mtukufu muadhamu, akajua hatimaye ya kumwagwa yake damu. Sidhani haya ni siri kwa kila mwenye fahamu, yalotoka kwa kaimu wa utawala haramu. Ni mambo yalo adhimu aloitiwa imamu, ya kuikubali bai'a ya mtu alodhalimu. Pasi hilo takiona cha kumwagwa yake damu, hata kama atahama chini ya Kaaba kudumu. Safarini kaingia Maka kuielekea, mwishowe kwa njama mbovu hakuweza kusalia. Kaelekea Iraki mwito kuitikia.
Walipofika Karbala, jeshi likawazuia kwa amri ya Yazidi mtoto wa Muawiya, aliyedai khilafa ya tumwa wake Jalia, alomrithi babaye kwa nguvu kushikilia. Alikuwa ni muovu, tarehe inatwambia. Alikuwa ni muovu, tarehe inatwambia. Ndiye alitaka bai'a kwa Husaini wa Aliya, si khiari ni lazima, wazi wazi kamwambia. Husaini wetu imamu ni mtu alo adhimu, mjukuu wa Hashimu, mtume wetu nabia. Alisimama imara mbele ya huyu dhalimu, kutupa yaliyo bora ya akhera na dunia. Wakati walipotaka Iraki kuelekea, kufika Karbala jeshi likawavamia, wakawaua kinyama na maji kuwazuia, hata watoto wadogo mishale kuwatupia, na mwishowe kwa mapanga mili kuichezea. Wakamchinja Husaini kichwawe kuning'inia. Kwa nyingi mno dhihaki kuzunguka mitaani, kuzungusha mabanati watumwa wetu amini. Hatuna budi kulia kudhihirisha huzuni kwa haya alofanyiwa imamu wetu Husaini. Na hapa naona basi ni mengi yalotokea, kwa vile hatuna budi kichache kukiridhia, ni kumuomba wadudi amali kuziridhia, tutakapo kwake rudi Husini kutupokea. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun.